Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Marumo Gallants ni sio timu kongwe sana, ni timu ambayo imeanzishwa takriban miaka kama 10 12 iliyopita. Ya, lakini tumeona ime perform, ilianza mashindano vizuri kwenye kombe la shirikisho hadi kwenye kuingia ile hatua group stage. Iliongoza kundi lake, na kama nilivyosema awali iliongoza mbele ya USM Alger, USM Alger ya Algeria ambayo na yenyewe imeingia nusu finali baada ya kutoa FAR Rabat. Kwa hiyo ni timu ina vijana wengi, ni timu iko kule Polokwane Afrika Kusini. Kwa hiyo kwa kweli nimeona na striker wao namba 13 sijamshika jina, ni hatari sana. Ya, kwa hiyo haijalishi kwenye ligi wako nafasi ya ngapi ligi ya kwao, tunajua ubora wa ligi za kwao kule Afrika Kusini ni tofauti na ligi nyingi barani Afrika. Kwa hiyo nadhani ni sometimes watu wanaweza kusema ni malengo labda ya klabu na nini. Kwa hiyo isiwabeze Yanga kuona kwamba wako mikiani kule kwa nafasi za mwisho kwenye msimamo wa ligi. Ni timu nzuri kwa kweli, na vijana wengi, ni timu mpya na uwekezaji mzuri, na kitu ambacho kinaweza kikipa ugumu Yanga kwa sababu ule kocha wa ile timu Darren Kerr anaifahamu soka la Kitanzania. Sababu kocha Darren Kerr, kwa watu wasiojua, yeye alikuwa ni kocha wa Simba. Alifundisha klabu ya Simba hapa mwaka 2015. Yes, ni Mwingereza yule. Alifundisha mwaka 2015, akaifundisha Simba hapa. Kisa akatoka akaenda Gor Mahia. Kipindi kile, kama ndugu mtazamaji utakumbuka, Gor Mahia inacheza group stage na Yanga Africa ile kipindi 2016. Yanga kati ameingia group stage ya shirikisho 2016 na 17. Gor Mahia ilikuwa chini ya huyo kocha Darren Kerr. Nadhani ni mafanikio yake. Ana kiu ya mafanikio kwa sababu hata timu ya Marumo ili tumeona kwenye msimamo iko chini, lakini ilimchukua kocha Darren Kerr walivyoingia group stage. Kwa hiyo alikuta ligi imekwisha anza. Kwa hiyo na imani huyu kocha anajua vizuri haya mashindano na vile vile anajua soka la Kitanzania na anajua utamaduni wetu. Kama ambavyo tunajua sio swala la kuficha tu, lakini sasa hivi na imani washabiki wameelimika kwamba tumeona sasa hizi hakuna ile kwamba kama ilivyokuwa zamani Simba akicheza au Yanga akicheza hizi timu hasimu wao wapinzani wao wanazishabikia timu nyingine. Ya, lakini kwa hiyo kwa kocha Darren Kerr nadhani naye kwa namna moja au nyingine atakuwa ni kikwazo hasa katika mechi ya hapa Dar es Salaam, kwa sababu anajua uwanja wa Benjamin Mkapa, ameshafundisha mahasimu wa Yanga, Simba, na uzoefu, anajua soka la Afrika Mashariki, ameshafundisha Gor Mahia kwa mafanikio, anamjua mchezaji kama Khalid Aucho. Khalid Aucho pale wakati yuko Gor Mahia ndio walikuwa wachezaji ambao ndio walikuwa chini ya huyo kocha. Kwa Marumo Gallants ni timu ambayo inakuwa kwa sababu Afrika Kusini sasa hizi ni timu zao zinakuwa ukiondoa wakongwe Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Lakini kuna timu hata mwaka jana kuna timu ilikuwa inaitwa Amazulu. Ndio kariba za Marumo Gallants ile Amazulu ambayo inafundishwa na Ben McCarthy, yule mchezaji wa kimataifa wa Afrika Kusini. Kwa hiyo ni timu ambayo mpaka kufikia hatua ya nusu finali ni timu ambayo ina kitu. Na kibaya zaidi na kimeweza kumtoa Pyramids. Pyramids ya Misri wenyewe kama mnavyojua ni timu katika 10 bora za vilabu Afrika, yenyewe ndio inashika nafasi ya 10 nyuma ya Simba Sports Club ambayo inashika nafasi ya 9. Kwa hiyo si jambo dogo. Si jambo dogo kutoa Pyramids. Unajua Pyramids ndio ukisema wale wakongwe wa kombe la shirikisho, Pyramids ni mmoja wapo. Ya, kwa hiyo nadhani tu kocha Nabi na wachezaji waiangalie kwa jicho la tatu timu ya Marumo Gallants. Kwa sababu imemtoa Pyramid, ilitoka na draw kule Cairo na Pyramid walifunga goli dakika za mwishoni kabisa. Na hapa juzi South Africa wamefunga goli moja. Yeah, na nilitazama ule mpira walikuwa kule wamedominate game. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi, lakini na imani Young Africans wanaweza wakatoboa.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.